Wacha niwaambie kitu. Niliona huyu Prophet Owuor alienda Amerika. Prophet Owuor alienda Amerika. Hao watu wanaombanga. Hao wanaombanga kwa hii church ya Prophet Owuor. Owuor anasemaga ati yeye ndiye anawekanga watu wanatembea. Anawekanga watu anaweza fufua watu tena warudi wai tena. Na juzi juzi hapo Owuor alienda Amerika, alienda kutibiwa mguu. Prophet Owuor alienda Amerika, alienda kutibiwa mguu. Mimi nataka nimwambie hawa watu, kama wewe unaomba Mungu wako, wewe omba Mungu wako. Wewe omba Mungu wako. Hii mambo ya Owuor ya ati unaambiwa sijui ati ata nini, ataweka wewe utembee, mara sijui atafufua watu. Mbona yeye alienda kutibiwa? Mbona yeye alienda kutibiwa Amerika? Mimi nimeuliza tu wa Kenya, nimeuliza tu na hawa members. Huu dikoni yenu, huu bishop wenu huyu Owuor. Mbona alienda kutibiwa Amerika? Hizo mguu zake zilienda kuangaliwa na wazungu, ameamini wazungu. Na nyinyi hapa Kenya, hizo nchi zingine anamwambia watu ati yeye Prophet Owuor mwenyewe. Yeye ndiyo anaweza viwete watembee, yeye anaweza fufua watu, yeye anaweza prophesy venye hata nchi itaharibika. Juzi juzi hapa alifanya prophecy ati Kenya itaisha, Kenya haikuisha, dunia itaisha, dunia haikuisha. Kenya ikiisha, Kenya iko kwa dunia na dunia yote inaisha, dunia haikuisha. Sasa mimi nataka niwaambie, wewe ukiomba Mungu wako, omba Mungu wako. Hawa waumini wenye wanaendaga church, wewe omba Mungu wako, Mungu wako ndani ya roho yako. Mungu wako ndani ya roho yako. Wewe endelea kupea hawa watu pesa, wanatajirika. Na wewe utabaki ukihangaika hapo. Bwana yako anasataka akuwe na wewe. Wewe unakataa, uko na Bwana na miezi kama 10. Miezi 10 wewe unahubiri Mungu, hutaki hata mambo ya Bwana. Hawa wanawake wamevaa makanzu kutoka juu mpaka chini. Kanzu wamevaa. Bwana anakutaka, hutaki mambo ya Bwana yako, unarusha, unasema wewe Bwana yako ni Biblia. Bwana yako ni Biblia. Sasa kama Owuor alienda Amerika, Owuor alienda Amerika akaenda kutibiwa na wazungu. Wewe uko sure hawa watu wanapataka uponyaji? Hawa maviwete, maviwete wale wenye watu wa usio wamekufa, hawa watu wao wanafufua kweli? Wanafufuka. Wanafufuka. Tuseme tu kweli, si kwa baya. Waumini, tuseme tu kweli, tuache kudanganyana. Owuor alienda wazungu wakamtibu, saa hii ako sawa. Na hata tuliona hiyo post. Sasa saa hii nyinyi mnasema ati the Almighty Father, the glory of the kingdom, ati atakuja kuweka nyinyi mtembee, atakuja kuweka maviwete watembee, atakuja kufufua wenye wamekufa, atakuja kuprophesy venye dunia itaisha. Wapi? Wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi maneno kama hiyo? Hiyo maneno ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi hiyo maneno? Mungu wako ndani ya roho yako. Ulisikia hiyo maneno wapi? Ulisikia hiyo maneno wapi? Ama hiyo ni maneno ya Owuor? Wewe nani ulisikia hiyo maneno wapi? Tafadhali nani ulisikia hiyo maneno wapi? Hiyo maneno mlisikia wapi? Wewe uko busy, uko busy. Hata hii mambo ya kuhubiri Mungu inaweka hadi unakosana na Bwana. Kuna kuhubiri na kuna limit ya kukua unapenda Bwana wako. Unapenda Bwana wako na watoto wako. Umevaa kanzu. Hata Bwana hawezi kupata appetite inaisha. Appetite inaisha. Hii maneno mlisikia wapi? Maneno mlisikia wapi? Wewe kama unaomba Mungu, omba Mungu wako, uamini Mungu wako. Mungu ako ndani ya roho yako. Usiwahi danganywa, usiwahi danganywa, unadanganywa hapa. Usiwahi danganywa. Usiwahi danganywa. Wahubiri wanawadanganya na hao wakiwa wagonjwa wanaenda ng'ambo, wanatibiwa ng'ambo na wazungu. Wewe uko hapa Kenya unapelekwa kwa hospitali ya 500, 200. Alafu na saa zingine pia unakatazwa usiende hospitali. Uamini Mungu. Hata ikijulikana unaenda kwa hiyo hospitali ya 200, 500 unafukuzwa, hautawahi rudi kwa church tena. Na bado unaamini vitu kama hizo. Bado unaamini vitu kama hizo. Shwari nani? Shwari. Shwari, shwari. Hapana, mimi hapana hiyo maneno. Mimi nimekataa. Mimi nimekataa hiyo maneno. Kuanzia leo mimi nawaambia hao wenye wanaomba kwa church Owuor, nyinyi pia muende kanisa. Muende hospitali. Endeni hospitali, endeni hospitali. Juu deacon wenu, Almighty Kingdom wenu pia anaenda church, anaenda kanini, anaenda hospitali. Na anaenda US. Nyinyi pia mjaribu kuenda hospitali. Endeni hospitali. Usikuwe mgonjwa hapo ukufe bure ati unaambiwa ati omba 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 omba. Mimi nitakuja nikusaidie uendelee kunini usikufe. Hakuna. Enda hospitali, enda hospitali na ukiwa mgonjwa enda hospitali. Hizi mambo ni biashara, watu wako biashara. Na Mungu ako ndani ya roho yako. Si ni ukweli nani? Si Mungu ako ndani ya roho ya mtu?
Mungu ako ndani ya roho ya mtu, cameraman. Mungu ako ndani ya roho ya mtu. Usiwahi danganywa. Oh, msisi ukuje mseme ati sitawaambia. Mimi hiyo maneno ilinigusa roho nikasema wacha niongee mambo hii mambo ya Owuor leo iishe. Usikuje kudanganywa, usikuje kudanganywa na mtu. Ati Owuor atakuja kufufua wewe, Owuor ataweka utembee, viwete wote waache kwenda na nini? Waache kwenda na nini inaitwa aje? Mama scratches. Ati watembee. Hakuna kitu kama hiyo. Ni Mungu peke yake, Yesu ndio alikuwa na uwezo ya kufanya vitu kama hizo. Hao watu wengine wote ni binadamu. Yeye ni kama ukiwa na mgonjwa anakimbia na ndege anaenda ng'ambo. Wewe ukiwa mgonjwa unaambiwa omba omba omba, kaa ndani ya kanisa. Mpaka hata huwezi pea Bwana ile right yake. Wewe. Hiyo maneno muache. Hiyo maneno muache kuanzia leo. Mungu akwe ndani ya roho yako, Bwana yako apate time yake, na wewe ukiwa mgonjwa enda hospitali. Juu bishop ameenda hospitali, Deacon ameenda hospitali. Enda hospitali na ukae karibu na Bwana, upende Bwana yako kabisa. Usiwahi danganywa, usiwahi danganywa. Pepo mbaya usiwahi danganywa. Usiwahi danganywa. Ukiwa mgonjwa enda hospitali. Serikali walileta hospitali, unafikiria serikali ni wajinga? Si serikali walijuanga kuna wakati watu wanakuwa wagonjwa. Watu hospitali wanatibu na Mungu anaponya. Lazima uende utibiwe ndio Mungu akuponye. Hey, we treat and God heal. Hey, and that is the truth of the matter. Usiwahi danganywa, usiwahi danganywa. Tafadhali, usiwahi danganywa. Na mimi nimeenda na nimesema hiyo story, usiwahi danganywa tena. Prophet wanaenda US wanatibiwa US. Prophet wanaenda US wanatibiwa US. Usiwahi danganywa tena, usiwahi tafadhali. Usibutu, epuka hiyo maneno.